Imetimia saa 6 kamili mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Jerome Robert na kwanza ni muhtasari wake. Halmashauri ya wilaya ya Chato mkoani Geita imesema kuwa zaidi ya hekari 33,000 zimetengwa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji ili kuwawezesha wananchi hususan vijana kujiajiri katika kilimo biashara. Serikali imewatahadharisha baadhi ya watoa huduma wenye tabia ya kutumia mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF kujipatia mapato yasiyo halali kwa kutumia njia ya udanganyifu. Na makumi ya watu hawajulikani waliko baada ya boti kupinduka kwenye mto katikati mwa DRC siku ya jana na kuwa takribani watu 25 wakiwemo watoto kutokana na kujaza mizigo kupita kiasi. Habari kamili. Chato. Halmashauri ya wilaya Chato mkoani Geita imesema kuwa zaidi ya hekari 33,000 zimetengwa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji ili kuwawezesha wananchi hususan vijana kujiajiri katika kilimo biashara. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Chato Mandia Kihiyo kupitia kikao cha wadau wa kilimo na biashara kilichofanyika wilayani humo amesema wameamua kutekeleza kwa vitendo kilimo biashara. Amesema Chato ina fursa ya vyanzo vya maji visivyokauka likiwemo Ziwa Victoria ambalo litawezesha kuendesha kilimo cha umwagiliaji pasipo kuathiriwa na mabadiliko ya hali ya hewa msimu mzima wa mwaka.
Tunaona kuna fursa kubwa za umwagiliaji katika wilaya yetu ya Chato, na katika takwimu ambazo zimefanyika katika mabonde yote tunaona kabisa kwamba tuna fursa, wale wenzetu wanaita potential ya ekari 33,747 za umwagiliaji katika wilaya yetu ya Chato.
Mkuu wa wilaya ya Chato Louis Peter Bula ameitaka halmashauri hiyo kutekeleza mpango huo haraka ili kuwa miongoni mwa vituo vya kibiashara kupitia mazao ya chakula katika ukanda wa Ziwa Victoria. Dodoma. Serikali imewatahadharisha baadhi ya watoa huduma wenye tabia ya kutumia mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF kujipatia mapato yasiyo halali kwa kutumia njia ya udanganyifu. Waziri wa Afya Jenista Mhagama ameeleza hayo Dodoma wakati akizindua mfumo wa usajili wa wanachama wa mfuko wa uchakataji wa madai na mpango wa Watoto Afya Card. Waziri Jenista Mhagama pia ameahidi kuwachukulia hatua kali za kisheria wale ambao watabainika kufanya udanganyifu huo.
Natambua mfuko unafanya jitihada mbalimbali za kudhibiti vitendo vya udanganyifu. Nitumie nafasi hii kuwapongeza na kukemea pia tabia ya baadhi ya watoa huduma kutumia mfuko kujipatia mapato yasiyo halali na hasa kwa udanganyifu. Lakini nikemee pia watumishi watakaoshirikiana na watoa huduma kutengeneza mianya ya udanganyifu. Na niendelee kusema tutawabaini, na sasa hivi tukiwabaini, hatua za kisheria zitachukua mkondo wake. Kwa hiyo kila mmoja achukue tahadhari.
Mwanza. Mahakama ya wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza imemhukumu kifungo cha maisha jela kijana Mashauri Ngoga Shauri mwenye umri wa miaka 20 mkazi wa kitongoji cha Mwankuba kijiji cha Nyambiti wilayani humo baada ya kukutwa na hatia ya kumlawiti mtoto wa miaka 4. Hukumu hiyo imesemwa katika shauri la jinai nambari 31963 la mwaka 2024 na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Kwimba John Jagad mbele ya mwendesha mashtaka wa serikali Juma Kiparo. Mshtakiwa ametenda kosa hilo Oktoba 27, 2024 na kufikishwa mahakamani Novemba 11, 2024 na kusomewa shitaka hilo lililomtia hatiani. Jaji Jagadi amesema hukumu hiyo iwe fundisho kwa wale wote wanaotenda vitendo hivyo na kuwakumbusha kuwa vyombo vya usalama na sheria vitaendelea kutenda haki sanjari na kuiomba jamii kuendelea kuripoti makosa ya namna hiyo na wasiyafumbie macho. Bukoba.
Wafanyabiashara mkoani Kagera wametakiwa kulipa kodi kwa wakati kabla ya kufika siku ya mwisho Disemba 31 mwaka huu ili kuepuka adhabu kutoka mamlaka hiyo. Hayo yamesemwa na meneja wa mamlaka ya mapato TRA mkoa wa Kagera Castro John wakati akiongea na Radio Kwizera, na amesema ili kupata maendeleo kila mfanyabiashara ana wajibu wa kulipa kodi kwa wakati. Castro amesema kutokana na utoaji elimu kwa wafanyabiashara, mamlaka ya mapato mkoani humo imefanikiwa kukusanya mapato kwa zaidi ya lengo la mwaka huu.
Niwashukuru sana, lakini pia nitoe wito kwa wale wote ambao hawajalipa basi wahakikishe wanalipa. Na sasa hivi tumerahisisha control number tunatuma kwa njia ya simu, lakini pia hata mwanzoni mwa mwaka kupitia ile assessment yao, kuna control number pale pembeni. Kwa hiyo mlipa kodi anaweza akalipa kodi yake awamu ya nne akiwa nyumbani, akiwa akitumia simu au akienda kwa mawakala wa benki, yote anaweza akalipa. Lakini niseme tu wale ambao wanakuwa na changamoto basi waje tuone tunavyoweza kuwasaidia. Lakini kama unavyojua ukichelewa kulipa basi kuna adhabu na riba ya kuchelewa kulipa. Kwa hiyo ni wasii walipa kodi wote wa Kagera kuhakikisha kwamba wanalipa installment zao za mwisho kwa maana ya awamu ya nne kabla ya tarehe 31 haijapita.
Aidha, Castro amewataka wafanyabiashara kutumia mfumo wa kisasa wa kimtandao kulipa kodi zao ili kuokoa muda na kuwataka wale wote wenye changamoto za aina yoyote kufika katika ofisi za TRA ili kuzitatua. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM Kinshasa. Makumi ya watu hawajulikani walipo baada ya boti kupinduka kwenye mto katikati mwa DRC siku ya jana na kuua takriban watu 25 wakiwemo watoto kutokana na kujaza mizigo kupita kiasi. Inaripotiwa kuwa boti hiyo ilikuwa na zaidi ya abiria 100 baada ya kuondoka katika mji wa Inongo kaskazini mashariki mwa mji mkuu Kinshasa. Boti hiyo ilipinduka mita 100 chache baada ya safari yake kwenye mto Fin, mkasa wa hivi punde zaidi wa aina yake kuikumba DRC. David Kalemba, kamishna wa mto Inonga, amesema shughuli ya kuwatafuta waliotoweka ilikuwa ikiendelea saa chache baada ya jana, huku kukiwa na hofu kuwa idadi ya waliofariki ni kubwa zaidi. Aidha, takriban watu 78 walikufa maji mwezi Oktoba wakati boti iliyokuwa imejaza mizigo ilipozama mashariki mwa nchi hiyo, huku 80 wakipoteza maisha katika ajali inayofanana na hiyo karibu na Kinshasa mwezi Juni mwaka huu. Lusaka. Serikali ya Zambia hivi karibuni itakuwa na uwezo tena wa kupata fedha kutoka nje ya taifa hilo kufuatia majadiliano pamoja na wafadhili na taasisi za kifedha yanayoendelea kukamilika. Ubalozi wa Ufaransa nchini Zambia umesema Ufaransa pamoja na China wanaongoza kamati ya wadai wa Zambia ambazo zimesaini mpango wa kupunguza madeni ya taifa hilo la kusini mwa Afrika. Zambia ambayo inaongozwa kwa kuzalisha madini ya shaba barani Afrika lilikuwa taifa la kwanza la Afrika kushindwa kulipa deni lake la dola bilioni 18.6. Hatua hiyo ilianza kujitokeza mwaka 2020 kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 ambao uliathiri mauzo ya nje ya madini hayo ya shaba. Na Maputo. Shirika la kudhibiti hatari na kupunguza maafa la Msumbiji jana limetoa ripoti kuwa kimbunga cha tropic cha Chido kilichopiga jimbo la kaskazini la Cabo Delgado na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 34, kuwajeruhi wengine 319 na kuathiri watu zaidi ya 170,000. Ripoti hiyo imesema kimbunga Chido kilianzia kusini magharibi mwa bahari ya Hindi Disemba 5 na kuingia katika mkoa wa Cabo Delgado tarehe 15 mwaka huu. Majimbo matatu ya kaskazini ya Cabo Delgado, Nampula na Niassa yameshuhudia mvua kubwa na upepo mkali katika siku za hivi karibuni na zaidi ya nyumba 35,000 zimeharibiwa. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake.
Halmashauri ya wilaya ya Chato mkoani Geita imesema kuwa zaidi ya hekari 33,000 zimetengwa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji ili kuwawezesha wananchi hususan vijana kujiajiri katika kilimo biashara. Serikali imewatahadharisha baadhi ya watoa huduma wenye tabia ya kutumia mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF kujipatia mapato yasiyo halali kwa kutumia njia za udanganyifu. Na makumi ya watu hawajulikani waliko baada ya boti kupinduka kwenye mto katikati mwa DRC siku ya jana na kuua takriban watu 25 wakiwemo watoto kutokana na kujaza mizigo kupita kiasi. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube KwizeraTV. Saa 10 alasiri utaletewa makala ya duru zetu alasiri kupitia Mseto Leo.